Mzima. Wewe waitwa nani? Purity. Ah, beautiful. Na wewe kama mjukuu wangu lakini. Sasa hamjambo huko? Mimi kuna duka kidogo limenipotea area hii la uzwa nguo na lina sijui na nini jina lake kidogo limenikoroga hapo. Haswa ni wapi? Ah, mko wawili nyinyi sio? My God. Hebu nionyeshe ni hapa. Ala. Ah, kumbe sijapotea sana. Haya, rudi ukayo. 50 50 alfu. Haya. Huyu si ni mtu? Ah, bwana. Na imelodi mejaa sana hii bana, nataka kitu namna hii bana. Hii kitu tamu sana. Ah, mwingine huyu asalala. We. Mtoto kitu taka na mtoto akatike namna hii, sujo na mapande mapande huku mabamzi kibao. Look this. Ah, salala. Ili ukienda lieka kichwa tu basi unaendelea, halina wasiwasi. Hodi.
Mume wangu. Haya, naona hata baba ameingia. Uko wapi? Haya, sawa basi, uje haraka baba nkuja eh? Ah, sawa sawa.
Sasa
Baba, shikamoo.
Marahaba, hali zako?
Nashukuru babangu.
Umzima?
Yaani ushajikaribisha, mimi sijakukaribisha.
Ah, mimi mtu mzima kiingia mahali usiposema kwa haraka naweza kuanguka.
Ah, baba itakuanguka vipi? Ah, karibu biashara hapa, tuna manukato, kuna udi, kuna skrabu baba, kuna mafuta ya kufanya masaji hapa.
Sasa Global hapa.
Eh.
Ah, we mume wa kupenda sana ba kuwekewa kitu sampuli hii.
Twashona mpaka suti, kuna fundi pale yuwashona. Enda kangushone koti jipya.
Na seruni hapa.
Ziko baba.
Ah, sasa mbona mimi sipati nyinyi nani?
Wewe utulie baba, biashara ndio mwanzo, mkoko umealika.
Ala, sawa, yote 9 10.
Eh. Eh.
Mimi nimekuja hapa na mashtaka.
Eh. Ah, bismillah baba, wewe kila siku ishi mashtaka. Bismillah, una nini?
Beka kule ameleta shida sana mahali nilimpeleka kibaruani.
Bismillah. Shida gani baba?
Yeye aliiba pesanga kule.
Ah.
Aliiba pesanga. Mimi sasa hivi sina uhusiano na Tandaza, akiniona atakunipeleka polisi.
Aliiba pesa ngapi?
Ah, sijui kiasi gani, inaonekana ni pesa nyingi, sio pesa kidogo. It's a lot of money.
Maana kuna siku baba tulikutana naye hoteli baba.
Manake angekuwa hamtafuti namna.
Beka alinipa 1000, Beka alitoa 1000 akanipa mimi.
Alfu.
Na alikuwa na bunda la pesa.
Sasa haya mambo mimi hata nashindwa, sina raha, sina raha kabisa. Huyu mtoto amekwenda kufanya balaa kule, mimi natandaza tuelewani, yani kumekuwa faragas kabisa.
We?
Sina story tena na natandaza, tukionana polisi. Sasa mimi kishikwa kitiwa ndani,
Sasa cha msingi baba usende ndani. Cha msingi ni ndugu yake ajue. Cha msingi ndugu yake ajue baba.
mweleze kama ni pesa zilipwe na mimi angawa niwe huru.
Hata ukiingia alikuwa naongea naye na simu.
Yuko mbali?
Sijui mimi ninamwambia tu aje baba mfika. Sasa sijui utamgoja ama utakwenda.
Sitamgoja. Mimi nitanania kwa sababu nawania msikitini. Lakini kama atakuja mwambie nimekuwa hapa na habari niliyompa ni hiyo. Sawa sawa.
Baba ngoja nimpigie tena simu, namrudishia tena simu.
Hayo mambo ya Beka mimi yamenisinya sana. Kwa hiyo habari hiyo uje umpe. Habari ndio hiyo.
Ngoja baba nawe. Halo mume wangu. Uko mbali? Hebu fika haraka, kuna habari ambazo hazifurahishi. Haya. Baba alikuwa anataka kwenda kuswali. Basi acha aende msikitini alafu akirudi mtaonana.
Uko mbali yeye.
Anasema atachelewa kiasi.
Basi wewe akija mpe hiyo habari, lakini mimi sina raha kabisa.
Alafu mfikaje hapa baba?
Eh?
Mfikaje hapa?
Nakuja hapo nikaona wasichana hapo.
Ehe.
We!
Watu na mili yao.
Ushaanza sasa.
Sijatahamali kiangalia mbele na kutana na watu wamevishwa suruali lakini hawana vichwa.
Subhanallah.
Ndio naambiwa duka ni hili, ndio nikaingia ndani.
Baba, yale madoli ya kuvisha nguo yale ndio mambo ya Mombasa hayo, mambo ya mjini.
Ah! Nani mwenye kutengeza yale madoni?
Mambo ya mjini hayo yanatengenezwa na huko huko wenyewe wajua huko.
Ala.
Sasa hichi ndio kivutio cha biashara baba.
Anitengezee mke basi.
Mama hajafa yuko.
Ah, nasema nanio tu mathalani ya maneno.
Baba jua mimi sasa utarudi zako. Kweli kweli utarudi zako nyumbani.
Wapi? Sasa mimi nikirudi kisha wewe ukae bila mimi wewe mwenyewe.
Sasa mambo ya kutengeza. Mimi najua siwezi kukabila wewe, lakini sasa wewe wasema utengezewe mke wa doli. Pole pole baba, utaanguka na utu uzima.
Shajigota. Ala ala. Kwa angalia.
Unataka kuangalia angalia duka?
Nilikuwa nataka kuangalia pale lakini mbasi nimejigota mimi.
Wenda zako. Haya.
Takwenda si wengine tukikumbaa huwa habari ndio hiyo tuna.
Nikupe nauli ama kosa?
Ah? Una nauli? Nipe kama unayo.
Nenda baba, alafu nitakutumia kwa M-Pesa.
Ah, wewe sasa wanifanyia mzaha wewe. Ningepanda boda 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 hapa.
Kapande, alafu nipe namba yao boda boda nimtumie.
Ah, wizi huo. Una ya kweli una mwanangu wewe.
Baba kia Mungu.
Haya haya.
Panda boda alafu nipe nimtumie.
Haya haya.
Nzuri naona. Faida ipo, lakini si kubwa vile, nahisi tuongeze matangazo watu wapajue.
Kabisa. Alafu pia kuna vitu vingine ambavyo bado hatujaleta ambavyo watu wahitaji sana tena, kwanza madera mume wangu.
Okay. Madera.
Nikionekana nina dera ile, madiko diko tunataka dera, nikionekana na madiko diko tunataka sijui hivi. Sasa tuongeze vitu.
Ni tutafute huu supplier wa madera atupatie madera mazuri mazuri ambayo yapo on fashion sasa hivi.
Sawa mume wangu. Lakini sasa baba alikuweko hapa.
Naam. Yeah. Baba mkuja hapa amepajuaje duka tumefungua juzi na hatujamleta.
Asema anaona watoto vibonge vibonge huko kwa monitor njia, sababu baba yeye. Ankuja akasema kwamba nduguyo
Naam. Beka amfanyaje?
Beka amfanya misewe huko kwa Tandaza.
Subhanallah.
Ameiba mbua tena, pesa sio pesa toto, pesa
Yaani Beka amemuibia mheshimiwa Tandaza.
ndio.
Asalala. Mke wangu sisi tuwafanyaje hapa?
Tufanyeje? Mimi hata sina pa kutia uso kwa ule mzee mimi. Tufanyeje mimi? Ana tamani nifunge hili duka kama niuze kila kitu hapa nikamlipe hizo pesa. Maana utakuwa lawamani mume wangu, na ujue Tandaza alikuwa sijui kama yojua kama yule ndugu yake.
Tandaza mimi ni swaiba wangu muda mrefu, lakini kule wajua alipelekwa na mzee Majidi, sikumpeleka mimi.
Sijui alikuwa yajua. Ndio, ndio hivyo.
Na mzee Majidi hili swala yeye asemaje?
Asemeje iwasema yeye kazi yake iwa nini iwa windu aka kindege.
Kwa hiyo Tandaza mtafuta mzee Majidi sasa.
Wasema saa zote akipata na mzee Majidi na mzee Tandaza ati wa polisi. Kila akipata polisi.
Ngoja nimpigie ube. Haizi fanya huu upuzi kuharibiana jina huko.
Uharibu jina wewe, amemharibia jina babangu, ameharibu jina la familia Beka. Hapatikani.
Ni mteja.
Basi mwenyewe wala sheshe huko. Ndio maana juzi tukakutana naye akanipa 1000.
Si juzi pale katulipia chakula vizuri, najua kaka yafanya kazi.
Ndio. Ndio. Kumbe mwenyewe ashapiga misewe huko.
Ah, mke wangu huu ni mtihani sasa.
Mtihani mkubwa tena. Tena mtihani bin examination huu. Ha.
Wacha mimi nitatafutana na baba mzee Majidi kisha nijue tufanyaje, tusaidiane mawazo.
Itabidi mume wangu lakini naona sasa hivi jioni shaingia, situfunge.
Jioni atufunge sasa hii.
Ama wewe alafu urudi kunichukua.
Ah, si tufunge kwa sababu mambo ya kuandaa chakula tena na kufuata saa ngapi?
Haya, sawa basi.
Ah, sawa. Kwa hiyo nguo za watoto zipo sawa.
Nguo za watoto zaenda, si wajua tena watu kila uchao wazaa.
Ah, magauni haya, madera, Perfume, viatu kule, viatu pia viko. Umeuza viatu vingapi?
Viatu bado vipo. Leo nauza pea 7.
Mashallah, mashallah. Sawa, na watu wa kushonewa labda hawaja kuja, materials ziko pale naona.
Watu wa madera ndo sana. Si wajua wanawake?
Sasa ni tuletee materials za madera hapa.
Tuziongeze. Alafu wanasema kuna madera mapya yameingia. Kwa hivyo tuwachukulie hiyo madera mapya.
Ah, funga mke wangu.
Haya mume wangu basi, nisubiri huko nje.
Ah. Ah, sawa.